Nchi kama hizo ambazo ni za Kiarabu hawaijui Injili. Ni kwa sababu hakuna watumishi tunaosema Mungu nipe Irani.
Mm.
Hamna mtu anataka kupigwa mtutu. Kwa hiyo nasema naleta siku za uamsho, naenda hapo Nairobi ambako wanaujua uamsho.
Yes.
Hakuna mtu anayesema Mungu nipe Iran, nipe Iraq, nipe Somalia, nipe Arabia.
Mm. Nipe Pakistan.
Hakuna wanaosema hivyo.
Mm.
Anasema niombe mataifa. Hii sio kwa ajili ya mtumishi, hii ni kwa ajili hata ya mfanyabiashara.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Anasema niombe mataifa, sema nitakupa mataifa kuwa miliki yako. It says nitakupa miisho ya dunia huo urithi wako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo ukianza kuvihubiri watu wanasema si atamke kuhusu kodi yangu. Hawaelewi. Siku wewe umepewa nchi kuwa miliki yako, utakuwa unaombea hata kodi. Imagine wewe ndio mwenye Tanzania. Labda niende hapa kwa mama, huku naona inagoma. Anasema niombe mataifa, nitakupa kuwa urithi wako.
Mm-hmm. Mm.
Hajasema wewe ni mtumishi. It says uwe mfanyabiashara, uwe askofu, uwe Mkristo wa kawaida, uwe mjasiriamali, uwe mama wa nyumbani.
Uh-uh. Yes. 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 Yes.
It says ask me, nitakupa mataifa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mna namba za watu walioko nje? Unawasiliana na watu walioko nje kati ya kundi lote hili. He says ask me. Anachotaka ni wewe kumuomba tu. It's that simple. He says, Mungu, kuna nchi nimeiona inaitwa Madagascar. Nataka tu kuwa na marafiki kule. Connect me to Madagascar.
Yes.
It says niombe. Leo nachotaka kukihubiri kinaitwa Dream Big.
Yes.
Sijui mtafsiri utatuambiaje hapo. Dream big.
Waza kwa ukubwa.
Waza kwa ukubwa.
Wazo kubwa.
Maana mimi ningesema ota kwa ukubwa. Sasa ota haiji. So waza kwa ukubwa. Hallelujah. It says ask me and I will give you.
What?
It says nitakupa miisho ya dunia. It says itakuwa urithi wako. Katika kila nyanja na kila kazi ulionayo, Mungu anataka kukupa watu sio tu wa taifa lako, bali watu wa nje pia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio swala la kwamba mimi siko kwenye tours sasa, siko kwenye tours, nitakutanaje na watu wa nje?
Mm. Mm.
Hauhitaji kuwa mtu wa tours kukutana na watu wa nje.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mtu mwenye una duka lako pale Sombetini, wakaja watu wa nje, kwa sababu watu wa nje wanakula kama Watanzania tu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maadamu unauza walichonacho watu wa nje, watu wa nje watakutafuta.
Hallelujah.
Haleluya. It says, niombeni nami nitawapa miisho ya dunia kuwa urithi wenu. Ni vingapi unavyoviomba kwa Mungu, lakini unaviomba katika udogo. This guy on his birthday, God said, ask me, nitakupa hata dunia nzima.
Mm. Mm. Yes.
Wewe kwenye birthday yako ikifika unasema, oh, niombe nini kwa Mungu? Na namshukuru tu kwa mwaka mpya. No, God is saying, usinishukuru tu kwa mwaka mpya. Kwenye mwaka wako mpya hakikisha unaniomba unachotaka kwenye huo mwaka mpya.
Yes. Mm. Hallelujah.
Mwaka mpya sio Januari, mwaka mpya ni siku uliyozaliwa. Kwa hiyo wewe mwaka wako mpya, kama mimi nilizaliwa tarehe 1, maana naingia 2024 kesho.
Yes. Yes. Yeah. Yes. That is it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Too deep.
Kwa hiyo ukiangalia mwaka mpya kama Januari, utasema mwe tumebaki tu na miezi mitatu, si ndio nishafeli hivyo. Lakini kama mwaka wako mpya ni kesho, eh?
Mm.
Na maana ndo birthday yako.
Yes.
Na maana kuanzia pale wewe ndio umeingia 2024.
Yes. Yes, very true.
Kwa hiyo una haki kabisa ya kuambia watu, jamani, heri ya mwaka mpya.
Yes.
Because there is something in you.
Jesus.
Hallelujah.
Wangapi mmezaliwa mwezi wa 9?
I'm here, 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 I'm here.
Mko hapa? Kama mtakuwepo tutawakatia birthday cake.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa mwezi, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, everybody aliyezaliwa. Pastor, kuna kitu kipya ambacho nimekipata. Kuna kitu kipya ambacho nimekipata.
Yes. Bring it, sir.
Yes. Kila ikifika mwisho wa mwezi kuanzia sasa, watu wote waliozaliwa huo mwezi tutakuwa tunakata keki.
Ndio. Wow.
Kwa hapa mwezi wa 8 kama upo tusamehe, tunaanza mwezi wa 9.
I'm here.
Mimi mwenyewe imeshapita, ni mwezi wa 6. Lakini every mwisho wa mwezi tutakuwa tunakuwa na keki for watu waliozaliwa.
Wow. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Hallelujah.
So now listen this. Ina maana mwaka mpya is not in January.
Yes.
Mwaka wako mpya ni siku yako ya kuzaliwa.
So deep.
Kwa hiyo kama kesho ndo siku yako ya kuzaliwa, that is your 2024.
Yes.
Hallelujah. And this guy anaambiwa niombe chochote nitakupa, hata kuwa mataifa kuwa urithi wako. Guys, ni vitu vingapi ambavyo tunaviomba kwa Mungu lakini tunaviomba kinyonge? Imagine God is saying niombe mataifa. Lakini sisi prayer point zetu nyingi ni kodi. Yaani mtumishi anahubiri mataifa, mimi ninachotaka ni hela ya kula tu ya leo tu ya leo. Sina. Yeye hapa nauli sina ya kuondokea, anaongelea mataifa. No. There is a power in you.
Yes.
Kuna nguvu ndani yako.
Yes.
Sikiliza. Usiwe mtu unayewaomba watu, unayemuomba Mungu vitu kwa ajili yako ukitaka kuwa na mali nyingi.
Yes.
The quickest way, njia ya haraka sana ya Mungu kukuamini kama wakili wa mali ni pale ambapo unawaza wengine kuliko unavyojiwaza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So he says, ask of me, nitakupa hata nchi, mataifa. Ina maana starting today, sio swala la mimi ni mtumishi, sio swala la mimi ni mfanyabiashara, siko kwenye tours, no.
Yes.
Naweza nikawa ninauza pipi, but if I say this andiko, Mungu utanipa mataifa. There is one guy ninaifahamu, alikuwa anauza, wangapi mnajua culture, vinani fulani vya kuvaa, vibangili vile vya kitamaduni, alikuwa anaviuza bazaar Arusha pale nani, wakati huo ilikuwa Nakumatt. So this guy alikuwa anauza kimoja kwa wakati ule, alikuwa anauza kimoja 500, kuna vya 500 na vya 1000, alafu kulikuwa na vya 3000. Sasa tulipokutana akaniambia bless my business. Nikamwambia, anasema hii business mimi najua itakuja kunitoa. Sasa hata wewe ungekuwa ndo wewe mtumishi, mtu business yake yote inajaa hapa, alafu anasema watch this now. Najua wewe una dhambi kama mimi. Mimi niliwaza hivyo. Kwa hiyo Mungu anirehemu. Business nzima vile viculture anaviweka hapa. Kwa sababu mimi najua hii ndio itanitoa. Mungu anirehemu. Nikasema hizi baki. Lakini kwa sababu sisi ni watumishi, tunataka tuwaombee. So I said Mungu atafanya. Akasema mimi najua kwamba hii biashara nitakuja hata kwenda nje kwa ajili ya hii biashara. I'm like, okay, Mungu atafanya, usiogope. Wewe ni kiumbe kipya, nikamtia moyo, lakini huku ndani I'm crushing. Say come on.
Yes.
Come on. This guy baadaye walikuja kufukuzwa pale kwa sababu walikuja wakajaa wakawa wengi kidogo, ikawa ni kero. Kwa hiyo akakatazwa, wakawa wamekatazwa kuendelea kuuza culture pale. Sasa yeye baadaye alivyorudi nyumbani akasema, hivi nitafanyaje? Akaanza kutembeza mtaani, anaongea na wadada, anambia nauza hizi, nauza hizi, nauza hizi. Watu wakawa wananunua, lakini ilikuwa hauzi kama alivyokuwa anauza kule Arusha Bazaar. Kwa anajisikia sana vibaya.
Akaniambia, mtumishi, tumefukuzwa kule. Nikamwambia usiogope. Nikamwambia imeandikwa, hii haijaandikwa hata kwenye Biblia, lakini imeandikwa ukimpiga teke chura unamuongezea mwendo. It's not maandiko. Kama imeandikwa usiogope.
Yes.
Akasema thank you, nashukuru. Nashukuru, nitaendelea kwa sababu nimekusikia, nitaendelea. Lakini mimi aliponipigia that day, nakumbuka kumuuliza, hauna kitu kingine unachoweza kukifanya? Akasema hapana. Hapana, hichi mimi ndo najua kukifanya. Kumbuka nikwambia hichi ndo kitanitoa. Nikasema kweli, lakini unafanyaje sasa? Unaishije mjini kwa 500 na 1000? Akasema nitaishi tu, Mungu atafanya.
Amen.
Kuna watu Yesu alikuwa anakutana nao, anasema sijaona imani kama hii Israeli nzima. Kuna watu walikuwa wanaongea vitu ambavyo hata Yesu akiviangalia vinagoma, vinafeli.
Yes. Yes.
This guy baadaye siku moja akaamka tu akasema leo natembea lakini siuzi. Huyo anakaa Kimandolo. Haleluya. Anakaa Kimandolo. Lakini akasema leo sikai, siuzi Kimandolo. Ngoja nitembee tembee. Akatembea from Kimandolo kufika pale Philips, akashuka na ile barabara akaenda roundabout ya Njiro. Alipoenda roundabout ya Njiro na zile culture zake, akasimama, akavuka ya Kijenge, sorry, not ya Njiro. Lakini ile barabara ya roundabout ya Kijenge, ile barabara inayoenda Njiro pale haisi zinapopakia, akasimama pale akawa anauza culture zake. Anauza culture zake 500, 1000, 3000. Za 500 zinatoka sana, za 1000 kwa wastani, za 3000 mtu mmoja mmoja. Siku ya kwanza hakuuza. Siku ya pili akasema lakini pale kwa sababu niliuzauza hizi za 500, ngoja nirudi pale panaonekana pana watu. Siku ya pili akarudi pale. Siku ya tatu akiwa yuko pale, likapaki gari. Gari lilikuwa limeandikwa East Africa. Huyo mtu alikuwa ananunua, kuna mtu mwingine alikuwa anakatakata matunda pale. Kwa akawa anahitaji machungwa. Sasa baada ya lile gari kupaki, yule jamaa akakimbilia. Akasema culture. You is what culture? Ni mtu mgeni huyo. Akasema no no no. Akamwambia says $1, $4, $6. Culture ni ya 500. Sasa yule mtu kwa sababu amemsumbua sana, akasema okay, give me $6. Akatoa culture ya 3000, akaiuza kwa 6.
Dora.
Akasema hapa hapa ndo nakazia. Hapa hapa ndo nakazia. What he started, alichoanza kufanya ni kila gari linalosimama anakimbia kwenye dirisha. Anasema culture, you the want culture $2, $4.
Dora.
Majira ya Mungu yakifika, hata kama hujui Kiingereza, when the time of God is there, anasema omba.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema hiyo day one aliuza culture ya $6 na $2. Siku ya pili yule aliyemuuzia alipoivaa, the next day alistop, alisema binti yangu alipenda ile ulioniuzia, unaweza ukaniuzia tena nyingine? Akasema zipo. Akasema how much? Akasema $6. Akapewa $6.
Wow.
Akauza ile culture ya pili. Akamwambia waambie na wengine. That person akasema I don't understand Swahili. You the $6 culture. Mpe everyone. Hallelujah.
Amen.
Nifupishe story. That guy ilifika mahali kwa siku anauza culture za 50,000. 50 per day. Kwa sababu alitarget watu. Kumbuka amefukuzwa bazaar kule Arusha alikokuwa anauza 500 na 1000.
Lakini kumbe wateja wake walikuwa hawako kule. Kule ambako alikuwa anatoka na 10,000 kwa siku, 11,000, alifika mahali anatoka na cash ya 50,000.
Ndio. Si.
Saa zingine mtu anachukua hata sita za $6. Sita.
Wow.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kupitia hiyo culture, sikiliza sasa, kupitia hizo culture, one day akamuuzia mgeni mmoja aliyekuwa amelodge kule Njiro. Alipomuuzia yule mgeni akampenda. Haleluya.
Amen.
Alipompenda, the guy alikuwa mweusi. Wazungu wanapenda weusi. Hello? Hello? Sisemi wa rangi. Africans. Okay?
Yes.
So the mzungu saw him. He said, how much? Aka $2, $4, $6. He says, give me for $6. Yule mzungu akanunua, akasema, so do you have, alikuwa anataka pia ndala zile za tunaziita za Kimasai, zile za akasema is on my shop.
Yes.
Anamwambia ni ziko kwenye duka, kesho utazikuta. Yule mzungu akasema basi tomorrow nizikute. Akasema hamna shida. Akakimbilia kwa mmoja aliyekuwa na frame pale bazaar, akamwambia kuna mzungu tumempata, nimemwambia hizi tunamuuzia pisi moja $17, nipe pea tatu. Ile mtu kwa sababu aliwahi kufanya biashara zamani, akachukua akaenda. Yule dada alivyotoka kwenye kuzunguka hapa Arusha, akapita ile njia, aka pepesa pepesa macho, akamwona jamaa yuko na zile ndala. Akasema, you say how much? $17. Yule mzungu akasema, and then there is one, there is two, there is three. Yule mzungu akasema, just one. Lakini yule mzungu akatokea kumpenda sana uchacharikaji wake. Nisiwaboe, yule mtu yuko Marekani sasa hivi.
Wow. Unaweza kumpa Yesu makofi. Unaweza kumwongezea zaidi. Unaweza kufanya zaidi hapo.
Kwa Kiingereza cha $2, $4, $6.
$2, $6.
Wewe unayejua hata water. Of course, wewe ushindwe kutoka. Come on somebody. Mungu anasema niombe nitakupa mataifa. Sio swala la mtumishi uelewe, mimi nauza maji. No. Kama maji yasingekuwa na hela, you think Kilimanjaro ingekuwa mpaka leo bado ipo? Kwa sio swala la nauza maji. No. Uza maji mpaka Mungu akupe wateja sahihi.
Yes.
Kwa sababu kama ni culture zile zile nilizokuwa naziuza 500 Arusha Bazaar, yule mtu alijikuta anaziuza $2. Kwa wakati ule ilikuwa 4,000 kamili. So ni swala la kuamini kwamba God can give me nations.
Yes.
Mimi ni mfanyabiashara, lakini watakaonunua kwangu sio Watanzania peke yake.
Yes.
Mimi najua Mungu atanikutanisha na watu wakubwa.
Yes.
Sio swala la mwinjilisti, ni swala la kila Mkristo. Maandiko anasema malango yako yatakuwa wazi daima.
Hallelujah. Yes.
Anasema mataifa watakuletea utajiri.
Wow. Yes.
Come on somebody.
Yes.
Fedha tunazozishika is not enough.
Yes.
Tufike mahali hatumuombi Mungu kodi na hela ya kula. Tumwambie Mungu nipe chakula, kwa sababu ukinipa mtaa mzima hapa wanakula.
Tawalisha.
Haleluya. Kuna watu wa dini zingine ambao kila Ijumaa mimi najua analishaga mtaa mzima.
Amen. Ndio.
Every Friday. Sisi tuna Mungu wa kweli, lakini bado tunawaza, yaani hata leo nafanyaje, leo nafanyaje? But kuna watu ambao wanajua principles. Tufike mahali tumwamini Mungu wetu. Mungu unaweza kunipa fedha nikawajengea wajane.
Yes.
Mungu unaweza kunipa fedha nikawalea yatima.
Yes. Ndio.
Mungu unaweza ukanipa fedha nikalisha watu, mimi nikalisha watu.
Yes. Yes. Yes.
Mtumishi mmoja aliniambia mimi nina ndoto siku moja ninunue magari kama 300 nije nayo kanisani. Washirika waliokuja wanatembea waondoke na magari. I said yes, yes.
Wow.
This guy naweza kutembea naye because anakowaza anasema ombeni nitawapa mataifa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamuomba Mungu Hela ya kula mpaka lini? Na narudia kukwambia, sio kwa sababu uko kwenye tours ndio Mungu atakupa wazungu au atakupa watu wenye fedha. No, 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 no. Fanya ulichoitiwa kufanya, watu sahihi watakuja kwenye hicho unachokifanya.
Yes. Amen.
Anasema maadamu malango yako yako wazi, anasema wafalme watakuletea.
Wa dunia.
Kwa